Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Watukufu wa Islamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika neema ambayo Allah ametuneemesha, aliyenipa mimi pamoja na kukupatia wewe, ni neema ambayo wengine hawajapewa waliokuwa kabla yetu sisi, neema ambayo umma zilizotangulia hawakupewa, nayo ni neema ya kuwa mtume wao ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali asema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, katika neema kubwa ambayo Allah ametuneemesha katika umma hii ni kutuchagulia Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiyo mtume wetu, bali ndo neema kubwa zaidi, kwa sababu kwa ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kwa kuteuliwa kwake kama mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikapelekea sisi kupata khairi nyingi. Na huyu mtume aliyetumwa ana haki juu yetu, Mwenyezi Mungu ana haki juu yetu, wake zetu ana haki juu yetu, watoto wetu wana haki juu yetu, majirani wana haki juu yetu. Na leo nimeonelea nizungumzie moja katika haki za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haki aliyokuwa nayo juu yetu ni nyingi. Mwanzo ni kumpenda, na kumpenda si kumpenda kama unavyompenda mtu yoyote, bali ili imani yako ikamilike, watakikana umpende Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliko nafsi yako, kuliko nafsi yako, kuliko mali yako, kuliko familia yako, kuliko kila kitu. Katika haki aliyokuwa nayo kwetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kando na kumpenda ni kumwamini. Anachosema yote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya ukweli, bali yote anayosema ni wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kando na kumpenda kama haki ya kwanza, haki ya pili kumwamini. Haki ya tatu aliyokuwa naye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu yetu ni kufuata maamrisho yake. Haki ya nne aliyokuwa nayo juu yetu ni kuepukana na makatazo yake. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale aliyoamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yapokeeni na muyatekeleze katika maisha yenu. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo amewakataza musikaribie, achaneni nayo. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ametukanya na kutuonya kama umma, akatuonya tusiwe ni wenye kuenda kinyume na vile mtume alivyotaka. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Allah asema ole wao, onyo kali kwa wale ambao wanaopenda kumkhalifu mtume wangu. Akiwaambia fanyeni hivi, wao wafanya tofauti. Akiwakataza achaneni na hili, ndo wa kwanza kufanya. Allah asema nawaonya, nawaonya musije mukapatikana na fitna ama adhabu yangu ikawapata kwa sababu ya tabia hii mbaya ya kumkhalifu mtume wangu. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Haki ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kando na kumpenda na kumwamini na yote anayosema kwamba ni wahi, kando na kufuata maamrisho yake, Kando na kukataza na kuepukana na makatazo yake, katika haki nyingine aliyokuwa naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwapenda watu wake, familia yake, Ahlul Bait, kuwapenda, kuwatukuza, kuwaheshimu, hasatan wakiwa ni watu wa imani na takwa, kama wanavyojulikana. Ikiwa ni mtu ana mu'min, alikuwa mtu ambaye ni mu'min na juu yake anayekuwa na takwa katika familia ya Mtume, twampenda kuliko mtu yoyote na twamtanguliza mbele ya mtu yoyote. Lakini ikiwa ni familia ya Mtume na ni muovu, basi Abu Lahab pia alikuwa ni muovu, na hakuna mtu ametajwa jina lake katika Qur'ani kwa jina kwamba yeye ni mtu wa motoni isipokuwa Abu Lahab, na ni familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye kuwa familia ya Mtume na kutokuwa na iman haikumsaidia kwamba yeye ni familia ya Mtume. Kwa hivyo katika wale ambao tulioamrishwa na tuwapende ni wale ambao wanaomfuata Mtume Muhammad katika familia yake. Katika haki nyingine ambayo anaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu yetu ni kumswalia pindi tunaposikia jina lake. Sallu alaihi. Na darsa yangu ya leo nimeonelea nigusie ni sehemu gani ambayo tumeamrishwa tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya nyakati na kuna sehemu pia na kuna baadhi ya vitendo na kuna baadhi ya hali tumeamrishwa katika hali hiyo, tumeamrishwa katika wakati huo, tumeamrishwa katika sehemu hiyo. Kuna baadhi ya sehemu na wakati na hali zilizochaguliwa kwamba hapa tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo ulama wakasema mawatinu salati wassalami ala khairil anam, ni mahali, ni sehemu gani, wakati gani, hali gani tuamrishwa tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni miongoni mwa haki yake. Bali kando na kumswalia, kuna hali fulani ikikufikia waambie mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna sehemu ukiingia waambie hapa mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya vitendo ukifanya katika hizi amali waambia katika amali hii unapofika wa sehemu hii katika amali hii mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ana haki juu yetu ya kumswalia pindi tunaposikia. Leo nataka nichukue fursa hii nigusie nukta mbili muhimu za msingi. Allah ametuamrisha tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tukisema Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, yamaanisha nini? Allah anaposema inna Allah, kwa hakika Allah yamswalia mtume wake, wa malaikatahu, na malaika wake wanamswalia mtume wake, na nyinyi waumini pia mswalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nukta ya kwanza nataka niangazie, Allah anapomswalia mtume yamaanisha nini? Na malaika wake wanapomswalia yamaanisha nini? Na sisi tunapoamrishwa tumswalie yamaanisha nini? Ni mambo ya msingi lazima tuyafahamu. Kisha baada ya hapo, hizi sala na salamu tumeamrishwa katika baadhi ya amali tuwe ni wenye kuleta, na haya ndo nitakazotangazia zaidi ya nukta 15, sehemu na wakati na hali ambazo tutakana tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sehemu ambazo tumeamrishwa tumswalie. Mwanzo tuje katika nukta ya kwanza, ma maana salah? Ukiambiwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah, ukiambiwa kwamba Allah yamswalia mtume, si swala tulioswali magharibi hii, lakini kinachokusudiwa ni mambo mawili. Jambo la kwanza, ulama wanasema arrahma Bimaana rahma za Allah zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maana ya pili ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Allah subhanahu wa ta'ala yuthni alayhi fil mala'i al-a'la, Allah amsifu na amtaje mtume wake mbele ya malaika zake, mbele ya malaika wake. Hiyo ndo maana Allah kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kauli mbili na zote zinabeba maana iliyokuwa sawa. Kauli ya kwanza bimaana rahma za Allah zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yahitaji rahma za Allah? Naam, yahitaji, kwa ushahidi wa maneno yake. Siku moja Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ikiwa amekaa na masahaba zake, aliwaambia lan yadkhula ahadakumul jannata bi'amali, hakuna mtu ataingia janna kwa amali zake. Akaulizwa, wala anta ya Rasulullah, hata wewe pia Bwana Mtume? Akasema, wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmati, hata mimi pia amali zangu hazinifikishi kwamba lazima nipewe janna, lakini janna kuingia waingia kwa rahma za Allah. Kisha mkishaingia janna, daraja za janna ni kulingana na amali zako. Amali zako zitakusaidia ukishaingia janna kujua uko level gani, uko daraja gani. Ama dukhulul awwaliya, ama kuingia hiyo janna mwanzo ni rahma ya Allah peke yake. Ndipo Rasul alipoulizwa, hata wewe pia Mtume Mwenyezi Mungu huingii janna kwa amali zako? Amali zitasaidia tukishaingia kujua daraja ya mtu, lakini kuingia mwanzo ni rahma za Allah. Qala wala ana, hata mimi pia, illa an yataghammadani Allahu birahmati, illa Allah nifinike kwa rahma zake ndo nitaingia janna. Tumomba Allah tupatie rahma zake. Mwenyezi Mungu asema yudkhilu man yashau fi rahmati, Allah humuingiza anayetaka katika rahma zake. Tumomba Allah katika kikao hichi cha khairi atuingize katika rahma zake. Sasa maana salati llahi linnabii ni kwamba yuamtia katika rahma zake na rahma za Allah zimfikie mtume wake, kwa sababu mtume Mwenyezi Mungu ahitaji rahma zake ili aingie katika janna. Maana ya pili, athanau alayhi fil mala'i al-a'la, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amsifu mtume wake mbele ya malaika wake, aseme mtume wangu Muhammad, mtume wangu Muhammad, mtume wangu Muhammad. Allah mtukuze na amtaje na amsifu mbele ya viumbe wake waliokuwa katika mbingu, mbele ya malaika wanaobeba arshi yake, mbele ya Jibril alayhi salam, apate kutukuzwa kama vile sisi tunavyomtukuza Mtume Muhammad katika ardhi hii, malaika wapate kujua na wamtukuze Mtume Muhammad, japokuwa wao wamtukuza kutushinda sisi. So hiyo ndo maana Allahumma salli ala nabina Muhammad. Ukisikia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, salatu llahi hiya arrahma wathanau alayhi fil malai al-a'la. Tuje katika nukta ya pili, wa malaikatahu yusalluna ala nabi, na malaika wa Allah wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni nini maana malaika kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ulama wakasema alistighfaru lah, kumwombea msamaha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakisema e Mola, msamehe mja wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahibba, ikiwa tumejua maana Mwenyezi Mungu kumswalia mtume wake, bimaana ni rahma na thanau alayhi fil malai al-a'la, na kumtaja katika mbingu zake zilizokuwa juu. La pili, tukajua ya kwamba maana malaika kumswalia Bwana Mtume ni kumwombea maghfira. Na sisi waumini tunaposema Allahumma salli alayhi, twakusudia nini? Twakusudia ewe Mola, mtaje na mtukuze Mtume Muhammad katika mbingu yako mbele ya malaika wako. Hii ndio maana sala Ambazo Allah ametuamrisha. Lakini Allah hajatuamrisha tumswalie peke yake, alituamrisha na salamu tumfikishie. Sallu alayhi wasallimu taslima. Maana salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam huwa ad-du'a bisalamati badani fi hali hayati wa salamati dinihi sallallahu alayhi wasallam, kwamba Allah msalimishe na amlinde mwili wake alipokuwa hai, na ikiwa amekufa Allah mhifadhi na alinde mwili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama. Ndio maana lau tungekuwa na fursa tufukue kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutamwona vile vile hajaliwa na mchanga sallallahu alaihi wasallam. Na tumwombea salamu, bimaana asalimike, ahifadhike mpaka siku ya Kiyama, abakie katika hali iliyokuwa nzuri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam toka kufa kwake ni zaidi ya miaka 1400 na mwili wake haijaguswa hata kidogo, bali si mwili wake peke yake, miili ya mitume wote, Nabillahi Musa, Nabillahi Adam, Nabillahi Isa, Nabillahi Nuh. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ameharamishia mchanga kula miili ya mitume ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila aliyekuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, wenzetu na sisi tunapozikwa tukibakia mifupa, lakini wao hasha na kalla, mchanga haina ruhusa kula mwili wao. Lau tukipewa fursa tufukue kaburi la Mtume Muhammad tutamwona vile vile. Lau tukijua kaburi ya Nabillahi Musa iko wapi tukafukua, tutamwona Nabillahi Musa mwili wake vile vile. Lau tutafukua kaburi ya Nabillahi Adam tutaona mwili wake vile vile. Lau tutafukua kaburi ya Nabillahi Ibrahim tutaona mwili wake vile vile, kwa sababu mitume wa Mwenyezi Mungu miili yao michanga hawezi kuimaliza, na inakuwa ni mwili yao ni yenye kusalimika. Na hii si hasa kwa Bwana Mtume, bali ni kwa mitume wote, kwa ushahidi wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna Allaha harrama Allah subhanahu wa ta'ala ameharamishia ajsad al-anbiya, miili ya mitume ipate kuliwa na mchanga. Sasa hii ni kumtakia kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apate rahma za Allah, apate kusifika katika mbingu zilizokuwa juu, apate kuhifadhika pale alipo. Yote ni khairi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niingie kwa nukta ya pili. Kuna baadhi ya sehemu tumeamrishwa tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yapaswa kila Mslamu ajue kwamba hapa tumeamrishwa katika hali hii tumswalie, kwamba sala za salamu zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba niingie katika nukta ya pili moja kwa moja. Sehemu ya kwanza ambayo tumeamrishwa tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala as-salatu ala an-nabii ba'da at-tashahhud, ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya tashahhud, bimaana katika attahiyat unapokaa ndani ya swala, kabla hujatoa salamu ukasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kabla hujamaliza kuswali katika tashahud, kikao unapokaa katika tashahud, basi kabla hujatoa salamu lazima umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nafikiri leo tuliposwali salat al-maghrib, kabla hatujatoa salamu ya mwisho, si tumemswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa mtu hajamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ajue ya kwamba swala yake haijasihi wala haijapita. Ndio maana mtu akisilimu, tunapomfundisha shahada, twamfundisha tahara, twamfundisha wudhu, twamfundisha sala, na katika swala twamfundisha namna atakikana amswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili swala yake ikubalike. Ayuha almu'min, ushahidi ipo katika hadithi ya Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu.
Asema siku moja nimekaa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala atana ar-rasul, ametujia katika kikao chetu. Ar-rasul alikuwa akiwafanyia ziara masahaba zake. Qala atana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi majlis, ametujia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kikao chetu, katika kikao ambacho tulikuwa tumekaa katika nyumba ya Sa'd ibn Ubada. Qala atana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi majlisi Sa'd ibn Ubada faqala lahu Bishr ibn Sa'd, Bishr ambaye ni ndugu yake Sa'd, au Bishr ambaye alikuwa Bishr ibn Sa'd, qala, akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, umetufanyia ziara karibu. Katika kile kikao wakaanza kuuliza maswali. Sasa Bishr ibn Sa'd akauliza swali lake akasema, amarana Allah an nusalli alayka ya nabiy Allah fa kaifa nusalli alayk, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, Allah ametuamrisha tukuswalie aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Katika hali kama hii asema Mtume wa Allah, tuambie tukuswalie namna gani, kwa sababu Allah ametuamrisha. Ar-Rasul akanyamaza, hakumjibu. Fasakata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta tamannaina anna lam nas'alhu. Asema Rasul akanyamaza, akashindwa kujibu, akanyamaza kwa muda mrefu mpaka tukaanza kujuta, kwa nini tumemuuliza swali hili, kwa sababu imefanya mudi ya ile mahali ibadilike. Basi baada ya muda, kumbe Rasul alikuwa akingoja wahi kutoka Jibril. Baada ya muda Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qulu, semeni, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Na sigha at-tashahhud zimekuja tofauti, kuna sigha bi Mas'ud al-Ansari, kuna sigha ya Abdullah ibn Mas'ud, na zote ni sawa. Mahala shahid katika sehemu ambapo lazima tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika attahiyat, tunapokaa katika tashahud kabla hujatoa salamu. Hiyo ya ngapi? Naam, watu wa Kakuma. Sehemu ya ngapi hiyo? Hii ya kwanza. Naingia ya ngapi sasa? Ya pili. Ya kwanza nimesema sehemu ya maudhui ya kwanza ilikuwa maana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio? Sasa tumeingia katika maudhui, sehemu ambazo tumeamrishwa tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya kwanza ni atashahud katika swala kabla hujatoa salamu. Sehemu ya pili baada al-adhan, na hii ni sunna watu wengi hawajui. Watu huingia moja kwa moja. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametufundisha aina ya dhikri ya kusema baada al-adhan. Hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala man qala hina yasma'u an-nidaa, ar-Rasul asema yeyote atakayesema baada ya kusikia nida, nida ni mwito, yani adhan, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Kuna ziada innaka la tukhlifu al-mi'ad, hiyo ni hadith dhaif, lakini as-sahih ni mpaka wab'athu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Anayesema maneno haya asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, halat lahu shafaati yawm al-qiyama, mwenye kusema dhikri hii. Lakini katika hadithi nyingine Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atueleza nidhamu ya kufuata na utaratibu wa kusema dhikri hii. Kuna baadhi ya utangulizi na kuna baadhi ya mambo lazima tuyafanye. Hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul idha sami'tum al-mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqul thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan salla Allahu alayhi biha ashra thumma salu llaha liya alwasila fa innaha manzilatun fil janna la tabghi au la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah, la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa faman sa'ala li alwasila hallat lahu shafa'ati au hallat lahu shafa'a. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi hii, atueleza utaratibu wa kufata adhana unaposikia mwito wa adhana. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, idha sami'tumul muadhdhin, munaposikia muadhdhin anapokuwa ni mwenye kuleta mwito wa kuwaita msikitini, faqulu mithla ma yaqul, semeni na mumuige na muwe ni wenye kusema vile anavyosema. Bimaana muadhdhin akisema Allahu akbar Allahu akbar, na nyinyi mwatakana museme Allahu akbar Allahu akbar. Akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, na nyinyi. Muadhdhin akisema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na nyinyi. Akisema hayya ala salah, na nyinyi. La, hapa mtasema hayya ala salah, mutasema la haula wala quwwata. Akisema hayya ala alfalah, na nyinyi la haula wala quwwata. Akisema Allahu akbar Allahu akbar, na nyinyi. Akisema la ilaha illa Allah, na nyinyi. Akisema la ilaha illa Allah, na nyinyi museme la ilaha illa Allah. Ar-Rasul asema mukisikia nida, mwito, tena mwito wa adhana, mwigeni muadhin vile anavyosema, na nyinyi pia museme, isipokuwa akisema hayya ala salah, usiseme hayya ala salah, utasema la haula wala quwwata illa billah. Akisema hayya ala alfalah, na wewe utasema la haula wala quwwata illa billah. Labda min babi alfaida, katika adhana salat alfajr muadhin yasema as-salatu khairun minan nawm, sio? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tumwige muadhin. Akisema muadhin as-salatu khairun minan nawm, na sisi tutasema hivyo hivyo as-salatu khairun minan nawm, kwa sababu baadhi ya watu wasema akisema hivyo as-salatu khairun minan nawm, basi utakuwa ni mwenye kusema sadaqta wa bararta wa bilhaqqi nataqta, lakini hiyo hadithi dhaifu. Kwa hivyo mtasema as-salatu khairun minan nawm. Sasa Rasul asema muadhana mkisikia museme haya, kisha mkishasema haya, qala idha sami'tumul muadhdhin faqulu mithla ma yaqul, kisha thumma, baada hapo, sallu alayya, nisalieni. Hasa muadhin akisema jumla ya mwisho la ilaha illa Allah, na nyinyi mtasema la ilaha illa Allah. Hapo hapo utasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii ni sehemu ar-Rasul asema adhana ikisha salieni, thumma sallu alayya, kisha yakuja kazi ya tatu, thumma salullaha liya alwasila, thumma salullaha liya alwasila, niombeeni Allah anipe mimi alwasila. Na yeye mwenyewe akafafanua ni nini maana ya alwasila, akaeleza ni nini maana ya alwasila, akasema salawatu rabbi wa salamu alayhi, qala thumma sallu alayya, nisalieni mimi, fa innahu man salla alayya salatan salla Allahu alayhi biha ashra, unaponiswalia mimi mara moja ukaniombea, na Allah na yeye pia utapata rahma zake, atakuswalia mara 10. Kwa hivyo moja kwa ngapi? Kwa 10. Qala fasallu alayya thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan salla Allahu alayhi biha ashra thumma salu Allaha li alwasila fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana hu faman sa'ala li alwasila halat lahu shafa'a. Kisha Rasul asema baada ya kuniswalia niombeeni nipate alwasila.
Akaeleza ni nini maana alwasila, akasema fa innaha manzila, kwa hakika ni cheo, fil janna, katika pepo ya Allah, na ni cheo ilikuwa juu kabisa. Na janna ukiangalia ni pyramid, ni kama inaenda hivi. Hasa kuna sehemu moja juu ya mtu mmoja hapa, juu yake ni arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii nafasi hujulikana kama alwasila. Ukiangalia janna, ukienda juu mpaka mwisho, juu yake ni arshi ya Allah, na hapa juu nafasi ni ya mtu mmoja. Sasa Rasul asema hii sehemu inaitwa alwasila. Asema Mtume Mwenyezi Mungu, baada ya kuadhiniwa dua baina al-adhana wal iqama yakubalika, niombeeni mimi hiyo alwasila, kwa sababu ni cheo katika janna. La tambaghi illa li'abdi min ibadillah, hiyo cheo ni ya mja mmoja. Kuna kiumbe mmoja, kuna mja mmoja wa Allah amewekewa cheo hiyo. Ni wa arju an akuna hu ana hu, na mimi natarajia kwamba itakuwa ni mimi, niombeeni mimi nipate hiyo nafasi. Jamani, mtamwombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apate hiyo daraja? Mwamtakia mtume wenu apate, sio? Ar-Rasul asema munikumbuke, niombeeni mwanzo, niswalieni, kisha niombeeni alwasila nipate, kwa sababu hiyo nafasi ni ya mja mmoja. Na mimi natarajia kwa dua zenu na kwa rahma za Allah, natarajia kwamba mimi hiyo nafasi nitapewa mimi, kwa sababu juu yake hakuna nafasi ya mtu mwingine, ni kiti cha ufalme, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Rasul asema, na mimi ukiniombea, ukiniswalia na kuniombea hiyo alwasila nipate, mimi si mwizi wa fadla, na mimi nitakuja nikufae kwa kheri ulionifanyia na dua ulioniombea. Qala, akasema, faman sa'ala li alwasila halat lahu shafa'a, na katika riwaya halat lahu shafaati yawm alqiyama, anayeniombea wasila na mimi basi ajue nitamtetea mbele ya Allah asiingizwe motoni. Si ni neema hiyo jamani? Si ni neema? Naam. Kwa hivyo tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam baada al-adhana na tufuatilize. Sehemu nyingine tumeamrishwa tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pindi mtu anapoingia msikitini na anapotoka msikitini. Asema Abi Humaid ya kwamba Abi Usaid radhiyallahu anhu asema kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, idha dakhala ahadukum almasjid falyusallim ala an-nabi thumma liyaqul allahumma iftah li abwaba rahmati fa idha kharaja falyaqul allahumma inni as'aluka min fadlik. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atuambia mmoja wenu anapoingia msikitini na pia anapotoka, niswalieni mimi na niombeni sala na salamu zinifikie. Kisha useme Allahumma ftah li abwaba rahmatik, ewe Mola nifungulie milango zako za rahma. Fa idha kharaja, na ukimalizana na ibada ukatoka msikitini, fantashiru fil ard falyaqul Allahumma inni as'aluka min fadlik, ewe Mola nakuomba fadla zako. Sasa katika sunna na katika adabu, ukiingia msikitini, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Waingia wasema bismillah, kwa jina ya Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, na sala na salamu zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, ewe Mola, iftah li, nifungulie abwaba rahmatik, milango za rahma zako. Kwa nini? Kwa sababu hapa ukiingia wataka rahma za Allah, wataka usamehe madhambi zako, wataka uingizwe katika janna, wataka khairi nyingi, na hizi khairi utapata pindi Allah atakapokuhurumia. Ndio maana tuomba rahma za Allah. Na moja katika ulama asema, ukiingia msikitini wamwomba Allah kufungulie milango ya rahma, kuna baadhi ya alama itakuwa ni yenye kukuonesha kwamba Allah amekufungulia rahma zake. Kuna kitu ukiona ukiwa umeingia msikitini, basi hii ni alama Allah amekufungulia rahma zake. Ni lipi? Unapoingia msikitini ukasema bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatik, e Mola nifungulie milango zako za rahma, nataka rahma zako, naingia katika nyumba yako. Kisha ukaswali kwa khushu'. Ukiona ndani ya swala yako Mwenyezi Mungu amekupa khushu', jua kwamba Allah amekufungulia milango ya rahma. Ni ishara nzuri. Waswali kwa utulivu, waswali kwa raha, wafurahi kwa Qur'ani inayosomwa, wakuwa ni mwenye kupandwa na imani kwa swala, wakuwa ni mwenye kupay attention, akili yako iko pale. Basi hii khushu' ukipewa, jua kwamba dua yako ulipoingia msikitini Allah ameipokea. Tumomba Allah tufungulie milango zake za rahma. Fa idha kharaj, na ukitoka, falyaqul bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahumma inni as'aluka min fadlik. E Mola, nimekuja kukuabudu, nimekuja katika nyumba yako na nimekuomba rahma zako, na sasa natoka katika nyumba yako. Bismillah, kwa jina yako Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, na sala na salamu zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka min fadlik, na kuomba unipe fadla zako na khairi yako. Kwa nini? Kwa sababu waenda kupambana na dunia, waenda kuingia katika mitihani ya dunia, waenda kupambana katika kutafuta riziki, waenda kupambana na kazi uliokuwa umeabeba, waenda kupambana na mitihani ambayo unayokumbana nao. Wasema ya Allah, usiniache, nipe fadla zako, nipe fadla zako. Dua hiyo Allah akikubali, utapata tabu duniani? Haupati. Siri iko katika kufuata mwongozo aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya ngapi hiyo nimewapatia? Ya tatu. Ya kwanza ni katika swala kabla hujatoa salamu atashahud. Ya pili katika adhana, baada adhana. Ya tatu unapoingia msikitini na unapotoka. Ni wape ya nne? Katika sehemu ambazo lazima tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni siku ya Ijumaa. Khatibu lazima katika khutba mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndio ilivyokuwa hali ya masahaba. Na baadaye imamu pia akawa ni mwenye kuhimiza kuwaombea masahaba zake wa karibu na familia zake wapate radhi za Allah. Ndio maana katika mimbar khatibu anapotoa khutba, sehemu ya pili kabla hajashuka kuswalisha, atawaambia inna Allaha amarakum biamrin bada bihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi alqudusi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kisha hapo khatibu yeye mwenyewe ataanza kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, au saa zingine fil alamina innaka Hamidum Majid. Sasa ikiwa khatib atoa khutba na amepanda juu ya mimbar ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatoa sehemu ya kwanza akakaa, akainuka kutoa sehemu ya pili, kisha ashuke aje kuswalisha. Kabla hajashuka kuna kuswalisha, khatib lazima amswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Japokuwa hiyo haiwahusu nyinyi, yanihusu mimi, sio na yamhusu imam, lakini ni vizuri mujue, labda siku moja itabidi utoe khutba na ukatoa khutba ya Ijumaa bila kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haitapendeza, haitapendeza. Mimbari ya Mtume upande na usimswalie mtume wake, haingii akili. Nafikiri tumejua sehemu ya ngapi hiyo? Ya ngapi? Ahsantum. Haya, katika sehemu ama nyakati ambapo Tumehimizwa tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni siku ya Ijumaa na usiku wa kuingia Ijumaa. Kuna siku ya Ijumaa, the day, mchana, na usiku unapoingia Ijumaa, yani maghrib for example, yani mathalan Alhamis mkiswali salatul maghrib, usiku huo tuangojea tuingie Ijumaa, sio? Tuangojea tuswali asubuhi yake, tutaswali Ijumaa mchana wake unaofuata. Kwa hivyo kuanzia mwanzo, kabla hapo nataka nitanabahishe kitu moja muhimu. Siku mpya leo ni siku gani? Jumatatu, sio? Leo Jumapili, sio? Na Jumatatu itaingia saa ngapi? Saa 6 usiku, sio? Sasa hiyo ni kalenda ya kikafiri. Ama kalenda ya Kiislamu, siku mpya huanza si saa 6 usiku, huanza magharibi. Kwa hivyo Kiislamu mimi hivi sasa siko Jumatatu, siko Jumapili, niko Jumatatu. Kwa sababu siku huanza jua ikishuka, siku mpya imeanza. Na ni rahisi dini yetu. Saa 6 usiku utapata alama gani? Mpaka uwe na saa ndio utajua siku mpya imeingia, sio? Lakini dini ya Kiislamu imekusalishia. Jua ukiona imezama, imeenda, ujue tumeingia siku mpya. Ndio maana tukitafuta mwezi wa Ramadhani mwandamo ukipatikana, mwezi umeonekana, tuanza siku hiyo saa hiyo hiyo, baada ya masaa mawili tuanza kuswali salatu tarawih. Kwa nini tuswali salatu tarawih na siku hiyo hatukufunga mchana wake? Kwa sababu siku huanza kuanzia magharibi. Mathalan, mtu yataka kusoma Suratul Kahf, na tumeamrishwa tusome Suratul Kahf siku ya Ijumaa, si lazima ungoje mchana. Ukishaswali magharibi siku ya Alhamisi, Isha ukishaswali, umeenda mathalan Alhamisi umefunga sunna, ukaswali magharibi, ukaenda nyumbani ukafuturu, ukaja mapema kuswali Isha, dakika 15 hizo zimebakia, waweza kusoma Suratul Kahf kwa sababu Ijumaa ishaingia. Sasa katika mambo ambayo Ar-Rasul ametuhimiza au katika sehemu tumeamrishwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni usiku ambayo Ijumaa imeingia na mchana wake. Kwa hivyo baada ya kusoma Alhamisi, umekula, umefuturu, ukaswali magharibi, ukabakia msikitini mpaka Isha, waweza kusoma Suratul Kahf, na ukimaliza hapo hapo waanza kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kumswalia Mtume Muhammad siku ya Ijumaa na usiku wa kuingia Ijumaa, Aus ibn Aus radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min afdali ayyamikum yawm aljum'ah fihi khuliqa Adam wa fihi qubid wa fihi an-nafkha wa fihi as-sa'qa faakthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Qalu ya Rasul Allah wa kayfa tu'radu alayka salatuna wa qad aramta yaquluna qad balayta. Qala sallallahu alayhi wasallam inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsada al-anbiya. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yasema inna min afdali ayyamikum, kwa hakika siku bora katika wiki nzima, yaumul jumua, ni siku ya Ijumaa. Kisha eleza sababu kwa nini hii ndio siku bora katika wiki. Qala inna min afdali ayyamikum yawmal jumua fihi khuliqa Adam, ndani ya hii siku ya Ijumaa aliumbwa baba yetu Adam. Wa fihi qubid, na ndani ya hii siku ya Ijumaa ndio roho yake ilichukuliwa. Wa fihi nafkha, na katika siku hii Ijumaa ndo kiyama kitasimama na tarumbeta kupulizwa. Wa fihi saqa, na ndani ya hii siku ya Ijumaa tarumbeta ikipulizwa ndo watu wote watakufa kwa mpigo mmoja, hakuna atakayebakia. Qala fa akthiru alayya min as-salati fihi, katika hii siku ya Ijumaa ndo siku bora, basi siku hii fanyeni kwa wingi kuniswalia sala na salamu munifikishie. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwa hakika sala na salamu zako nitaletewa nifikishiwe. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, wa kaifa tu'radu alayka salatuna wa qad arimt yaquluna qad balait. Masahaba wakasema, ya Rasul Allah, swala zetu na salamu zitakufikia vipi ukishakufa? Qala ar-rasul akasema, Inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya, Mwenyezi Mungu ameharamishia ardhi na mchanga kula na kuimaliza miili ya mitume wote, na kuna malaika wananiletea salamu zako pahali ulipo. Emu angalieni jamani, hapa ulipokaa ukasema Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, malaika yachukua hizi salamu ampelekea Mtume Muhammad, aseme ya Rasulullah, Jamaluddin amekusalia na kukusalimia. Ar-Rasul akujua kabla hujamwona, na siku ya Kiyama utakuwa karibu naye. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amebainishia, ametueleza ni kina nani watakuwa karibu naye siku ya Kiyama. Mmoja katika hao waliotajwa ni wale ambao wanaomsalia mtume kwa wingi, sallu alayhi. Ar-Rasul asema fa inna salatakum ma'rudatun alayya, swala zako zinanifikishia, nafikishiwa pale nilipo. Sasa wewe ulipokaa katika hii msikiti wa Jamia wa Kakuma, umekaa katika kikao hii Alhamisi ama hivi sasa, ukasema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, malaika mbio wanapeleka, ewe mtume Mwenyezi Mungu fulani sala na salamu zake zipokee. Ya laha min ni'ma, ya laha min ni'ma. Njoo hu mtoto yuitwa Jamaluddin, nasikia yuitwa Jamaluddin, sio? Njoo Jamaluddin, huu somo taal baba, nasikia na jina kama yangu, mashaallah. Haya Jamaluddin, nataka useme Allahumma
Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad.
salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Sasa malaika wanatuma Jamalu wawili wamekuletea salamu mtume wa Mwenyezi Mungu, Jamaluddin mdogo na Jamaluddin mkubwa, sio? Sasa jamani, hamutaki salamu zenu zimfikie bwana mtume? Hamutaki jamani? Wallahi ni khairi kubwa. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad. Naomba sote katika kikao hichi tumsalie mtume imfikie, tuseme Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad. Salamu zimemfikia, salawatu rabbi wasalamu, kwa ushahidi wa maneno yake, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, swala zenu naletewa pale nilipo, malaika wananifikishia. Sasa hivi sasa ar-Rasul apelekewa salamu na malaika ya kwamba wale waumini waliokusanyika katika msikiti wa Jamia, fulani ibn fulani, fulani ibn fulani, fulani na Jamaluddin wawili pia wanakufikishia salamu. Si ni neema hiyo? Ruhusa imamu, eh? Madamu umemtolea jina langu lazima nimchukue wewe. Tamam? Tayib. Wakati gani watakana umswalie bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Katika Ijumaa. Katika hadithi nyingine Al-Hasan radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akthiru alayya as-salata yawm al-jum'ah fa innaha tu'radu alayya. Kisha Rasul asema akthiru as-salata alayya fi yawm al-jum'ah fa innahu laysa yusalli alayya ahadun yawm al-jum'ah illa uridat alayya salatu. Sasa wewe jiulize, Ijumaa umemswalia mtume mara ngapi? Katika riwaya nyingine Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema msiniswalie mchana peke yake, hata usiku wake muniswalie. Akthiru salata alayya yawm al-jum'ati wa laylatul jum'a. Kwa hivyo kuanzia Alhamisi umefunga sunna, imeadhiniwa, ukafuturu, ukaenda nyumbani ukala, hapo anza kumswalia mtume. Ukiswali isha mswalie mtume, ukitaka soma suratul Kahf kabla hujalala mswalie mtume, kabla alfajiri mswalie mtume, ukienda baada alfajr mswalie mtume, jioni mswalie mtume. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Basi haya ar-Rasul apelekewa salamu. Sehemu ya ngapi ya siku ya Ijumaa? Ni sehemu ya ngapi? Sehemu ya ngapi? Jamani, mmesahau? Mimi nafikiri mtakumbuka, ili tumswalie bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesema, wacha nirudi nyuma. Tumesema katika tashahud, sio atahiyat, tukasema baada hapo pindi baada al-adhan, tukasema pindi unapoingia na kutoka msikitini, Tukasema khatibu katika siku ya Ijumaa akiwa juu ya mimbar, kadhalika usiku na mchana wa siku ya Ijumaa. Sasa hii si ya khatib, hii ni ya kila mmoja wetu. Tano hizo, sawa? Nikupe niwape nyingine. Tayib. Katika sehemu ambazo lazima tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumeamrishwa ni pindi tunaposwali salatul janaza, maiti tunapomswalia. Mumeambiwa haya, fulani amekufa, fulani ameaga, ameenda mbele ya haki, taleta maiti hapa tumswalie. Si mwapata janaza hapa? Sio Sheikh? Janaza mnaswalia msikitini. Sasa janaza ikaletwa hapa. Takbira ni ngapi janaza? Takbira kwanza Allahu Akbar, tutasoma suratul. Takbira ya pili ukisema Allahu Akbar wafanya nini hapo? Amsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Abi Sa'id al-Muqbari an abihi annahu sa'ala Aba Huraira kayfa tusalli alayhi au kayfa tusalli ala al-janaza, waswali vipi katika janaza? Akamwambia Abu Huraira, ulizwa na mwanafunzi wake, akamjibu akasema, wallahi najua na nitakueleza vile Mtume alivyotufundisha. Akaambia ukiletwa na najua vile wewe ukifa tutakavyokuswalia. Qala fa idha wudi'at kabbart, ikiletwa hiyo janaza utaleta takbira. Wa hamidtullah, na utakuwa ni kumhimidi Allah kwa kusoma suratul Fatiha ukisema alhamdu lillahi rabbil alamin. Qala baada hapo wasallaita ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na utamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada hapo utakuwa ni mwenye kumwombea maiti. Baada hapo utakuwa ni mwenye kuombea Waislamu wote na kutoa salamu. Kwa hivyo hapa tumejua ya kwamba lazima umswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika salatul janaza. Sehemu ya ngapi hiyo? Ya sita. Sehemu ya saba ambayo nitakayowaambia, ambapo yapendekezwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pindi utakaposimama mbele ya kaburi yake. Utakaposimama mbele ya kaburi yake, Allah akikujalia akakuneemesha ukaenda kutekeleza ibada ya haja au umra katika mji mtukufu wa Makka, kisha baada ya hapo ukafanya ziara, ama kabla hapo ukafanya ziara ukapitia Madina, ukaingia katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukasema bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma ftah li abwaba rahmati. Kisha ukaingia na mlango inayojulikana kama Babu Salam, kwa sababu imeitwa hivyo Babu Salam. Ukaingia katika mlango huo ukawafuata watu, ukaenda na msafara, ukapita mbele ya raudha, ukapita katika nyumba ya Ummul Mu'minin Aisha ndani ya msikiti. Sasa hii imeingia ndani ya msikiti kwa sababu Madina imepanuka. Ukapita mbele ya kaburi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo utafanya nini? Hapo utamsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utasema assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Rasulallah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na ukipita mbele hapo, baada hapo kidogo kuna kaburi ya Amir, kuna kaburi ya Khalifati Rasulillah Abi Bakr as-Siddiq, utasema assalamu alayka ya Abi Bakr sahibi Rasulillah, na utamwombea radhi za Allah zimfikie. Baada hapo kidogo utaona Umar bin Khattab kaburi lake liko pale, utasema assalamu alayka ya Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab. Angalieni sahabi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, japokuwa alikuwa ni mwenyeji wa Madina, Lakini akienda Maka au akaenda shughuli zake, siku akirudi kutoka safari akija Madina, mwanafunzi wake yatueleza sahabi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu alikuwa akifanya nini. Nafi asema anna ibn Umar kana idha qadima min safar dakhala almasjid thumma ata alqabr faqala assalamu alayka ya rasul Allah, assalamu alayka ya Aba Bakr, assalamu alayka ya abata, assalamu alayka ya abata. Kwa nini? Kwa sababu ni babake, sio Abdullah ibn Umar al-Khattab. Akisema amani ya Allah ikiwe juu yako ya Mtume Mwenyezi Mungu, na hapo kitako utamswalia pia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akimsalimia Abi Bakr Siddiq, kisha akija kwa Umar akisema salamu alaikum babangu, salamu alaikum babangu, ya abata, e babangu. Na hii ni sawa siku ukienda babako amezikwa katika kaburi, ukaona kaburi lake au mamako, utasema salamu alaikum ya umma, salamu alaikum ya abata, e babangu nakusalimia. Umwombee babako na umwombee mamako. Kwa nini? Kwa sababu salaf walikuwa wakifanya hivi, na hii ndio imenukuliwa kutoka Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu wa arda. Na kabla hapo ukiingia kaburini wasalimia waliokufa kwa jumla, wasema assalamu alaikum ahla diyari alqaumi almu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'alu Allah lana wa lakumul afiyah. Kisha baadaye wasimama kwa kaburi wa mtu unamjua, labda ni babako, watasema kama alivyosema Ibn Umar, assalamu alaikum ya abata, assalamu alaikum ya abata. Kama ni mamako, assalamu alaikum ya umma, assalamu alaikum ya umma. Kisha uombee dua khas. Katika sehemu ambapo hiyo ni ngapi? Katika sehemu ambayo tutakana, wacha niwafikishie 10. Ni ngapi hizo? Wacha niongeze 3 kwa sababu ya wakati. Katika sehemu ambayo tumeamrishwa tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pindi anapotajwa jina lake. Atadruna manil bakhil, mwajua bakhili ni nani? Mwajua mchoyo ni nani? Ni yule ambaye anapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata haezi kusema rehma na amani, sala na salamu zimfikie Mtume wa Mwenyezi Mungu, hata kusema hivyo haezi. Hakuna mtu mchoyo kama huyu, kwa kheri aliyotufanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa bidii aliyokuwa nayo juu yetu, na namna alivyokuwa akitujali, na namna atakavyotutetea siku ya Kiyama. Anapotajwa jina lake hata kumswalia huwezi kusema. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, raghima anfu rajulun dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, basi huyu amedhalilika na kupata hasara mtu ambaye asikia jina langu na wala hata haezi kunitumia sala na salamu. So ulama wakasema inda dhikrihi sallallahu alayhi wasallam nusalli alayhi, anapotajwa jina lake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tutamswalia. Ukisikia Muhammad, nasema ukisikia Muhammad, bado sijasikia ayuha almu'minun. Ukisikia Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maisha yako ukisikia tu jina Muhammad ama ukisikia Rasul ama ukisikia Nabii, moja kwa moja sallallahu alayhi wasallam. Na katika mambo ambayo yanatuhuzunisha, katika mambo ambayo yaudhi, ni kuona Waislamu kutomtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusikia jina lake linapotajwa hata heshima na mahaba na kurudisha fadla, na hatuwezi kumlipa Mtume Muhammad hata tufanye nini, lakini hata kumswalia mtume wako, na ukimswalia ni kwa faida yako, khairi nyingi itakupata. Ayuha almu'min, katika sehemu ambayo tumeamrishwa tumswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wakati unapokuwa na shida, wakati unapokuwa na dhiki, wakati unapokuwa na haja, wakati unapokuwa na uzito, hujui uanze wapi, hujui umalizie wapi. Yaani kuna wakati unakuwa ni mwenye kupewa mtihani wa tikiswa namna hii. Tumeamrishwa tumswalie Mtume katika hali hiyo.
Na wallahi thumma wallahi, tumeona watu waliokuwa na shida tukaambia kaa mahali mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wallahi wakafarijika. Na wallahi thumma wallahi, mimi kuna baadhi ya mambo mazito yaliyonikumba, nikiangalia huku sina suluhisho, nikiangalia huku sina suluhisho. Wallahi nikakaa nikamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia asubuhi mpaka jioni, nikaingia Ijumaa msikitini mapema, na wallahi Mwenyezi Mungu haikufika Isha ila Mwenyezi Mungu alinifariji. Wallahi thumma wallahi, sallu alayhi. Wakati unapokuwa na shida mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikizeni hadithi ya Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu alipokuwa akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mimi napenda kukuswalia sala na salamu kukutumia, waonaje mimi nikiwa nikikupatia fungu katika wakati wangu? Ar-Rasul akamwambia haidhuru. Qala ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairun lak. Akamwambia basi robo. Qala hivi, qala ma shi'ta, ukitaka ongeza, lakini vile unavyotaka, lakini ukiongeza ni bora kwako. Qultu nisf, qala ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairun lak, nusu basi. Ar-Rasul akamwambia sawa, utakavyo, lakini ukizidisha kuniswalia ni bora kwako. Anasema ya Rasulullah, mimi nitakuwa nikikuswalia kila wakati. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoambiwa hivyo na Ubay aliposema aj'alu laka salati kullaha, qala sallallahu alayhi wasallam akamwambia idhan tukfa hammuk wa tughfaru laka dhanbuk, kwa hakika jua basi ukifanya hivyo hamu na shida na balaa na uzito uliokuwa naye Mwenyezi Mungu atakutosheleza mambo yako, Mwenyezi Mungu atakunyoshea hapa duniani. Amma al-akhirah wa yughfaru laka dhanbuk, Allah atakusamehe madhambi yako siku ya akhira. Hasa jamani, niwaulizeni, ikiwa duniani shida zako utatatuliwa, na wauliza, ikiwa duniani shida zako zitatatuliwa na akhira madhambi zako utasamehewa, wataka nini zaidi ya hapo? Nauliza hili swali tena, ikiwa duniani shida zako Mwenyezi Mungu atakutatulia kwa kupitia kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kesho akhira Allah atakusamehe madhambi zako kwa kupitia kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, what else do you need? Wataka nini zaidi ya hapo? Wataka nini zaidi ya hapo? Naomba tujirekebishe na tulitilie mkazo kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ngapi hiyo? Ngapi hiyo? Hiyo ya unapokuwa na shida ni ya ngapi? Kwa hivyo hii ni ya 10, sio? Mna hakika? Naomba tukumbuke. Ya kwanza ni at-tashahhud. Naomba muniambie tu, kila mmoja niambie kivyake ili tumalize darsa. Because mimi nataka, ziko nyingi lakini nataka niwafikishie 10. Sehemu gani tumswalie Mtume? Kila naam. Atashahud katika swala. Sehemu nyingine? Naam Sheikh. Katika adhana. Sehemu nyingine mzee wangu? Naam. Naam, juu ya mimbar. Mzee wafanya kazi msikitini nini? Ndio maana amesema juu ya mimbar, hajasahau. Tayib. Naam. Inda dukhuli wa khuruj almasjid. Ngapi hizo? Kisha salatul mayyit, kisha yaumul jum'a. Naona imamu wenu watetea yaumul jum'a wa lailatul jum'a, kisha naam mzee wangu.
Kusoma ile adhkari ya salatul fajr ile kama azban ile ya mwisho.
Hiyo iko lakini sijataja.
Sawa, wakati una shida.
Wakati una shida, wakati una shida. Janaza ishatajwa. Naam. Baada ya kutaja jina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha adhana ishatajwa, kaburi ya Mtume. Sasa hii itakuwa ya 10 sasa, na nitafunga nayo darasa. Ziko nyingi lakini nitataja hii, nitawachagulia iliyokuwa muhimu zaidi. Katika sehemu ambapo tumehimizwa Kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni pindi unapoomba dua. Ukiomba dua, kuna baadhi ya adabu lazima uwe nazo, na kuna baadhi ya mambo na sifa lazima ujipambe nazo. Wataka kitu kwa Mwenyezi Mungu na wamuomba, ili hii dua yako ipokewe, ipambe na itengeneze kwa kuwa na adabu kadhaa. Mathalan, kuelekea qibla. Waelekea qibla ukiomba dua, una haja wasema, hebu nielekeze qibla ni wapi? Wakaa waelekea qibla. La pili, mathalan uko katika tahara. La tatu, wanyanyua mkono kwa unyenyekevu, wamwelekezea Allah. La nne, kumhimidi Allah, wamsifu Allah, ya Rab lakal hamd, lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ridha, alhamdulillah wa thanau lillah, ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhik wa bi'azimi sultanik, alhamdulillah wahdah, alhamdulillah fatiri samawati wal ard, alhamdulillah ala kulli ni'mat. Utamsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa zote ambazo wajua, kisha uombe unachotaka. Kisha ukishamsifu Allah, peleka dua yako, ya Rabbi nataka hii, ya Rabbi niko na shida hii niondoshe, ya Rabbi kuna khairi hii nataka nipatie. Ukishamaliza ifunge dua yako kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fudala ibn Ubaid al-Ansari radhiyallahu anhu asema, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwona mtu siku moja ameanza dua bila kumsifu Allah, bila kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raa rajulun salla lam yahmadillah wa lam yumajjidhu wa lam yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam wansaraf. Mtu ameomba dua, bimaana salah huna bimaana dua, akaomba dua hakumsifu Allah, hakumsalia Mtume, yeye aliomba akaenda, alipomaliza ya Rabbi hivi chwa akaenda zake. Ar-Rasul akasema salawatu rabbi wa salamu alayhi, ajjala hadha, huyu amefanya mambo yake haraka haraka, ajjala hadha. Fadaahu ar-Rasul, akamwambia niitieni huyu. Kwa nini ar-Rasul amemuita? Kwa sababu ataka kumpa siri vipi dua yake itakubaliwa kwa haraka zaidi. Fadaahu faqala lahu wa lighairi, akamuita kisha akamrekebisha pamoja na wengine waliokuwa pale pia akawafundisha. Fadaahu faqala lahu wa lighairi, akamwambia yeye na mwenzake, idha salla ahadakum, mmoja wenu akiswali, bimaana huna addua, falyabda bitahmidi rabbih azza wa jalla wathanai alayhi, aanze kumsifu Allah na amtukuze Allah. Baada hapo waliyusalli ala nabii thumma yad'u bima shaa, na amswalie Mtume kisha baada hapo aombe anachotaka. Sawa. So kumswalia Mtume kuna hali mbili katika dua: wamsifu Allah kisha waomba dua yako, kisha wafunga na kuhitimisha kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama wamsifu Allah na wamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha baada hapo waomba unachotaka. Nafikiri imefahamika, sio? Imefahamika. Katika mambo ambayo ya msingi lazima tuwe nayo ni kwamba tufanye bidii katika kumwomba Mwenyezi Mungu na tujue siri za dua zetu kukubalika ni nini. Moja katika siri ya dua yako kukubalika ni uhakikishe kwamba umemswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika mji wa Kakuma, nimefurahi sana kuungana na nyinyi na nimefurahi sana kushiriki na nyinyi katika khairi ya kujua haki ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kwa rahma zake na kwa fadhila zake ni wale ambao amali zao zitakazokubaliwa, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillah wa thana'u lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina.
Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna at-ta'wil. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tarda. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-'isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumu al-hisab. Allahumma aslih awladana wa awlad al-muslimin. Allahumma arham mautana wa mauta al-muslimin, washfi mardana wa marda al-muslimin, wansur ikhwanana al-mustad'afina fi kulli makan, واخصص إخواننا في فلسطين وفي غزة كلهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. عليك بأعداء الدين وعليك باليهود ومن عاونهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Subhana rabbika rabbil izzati wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.